Naam, bado tunaangazia masuala ya usajili wa wapiga kura. Ni kwamba uko awamu ya pili ya usajili wa wapiga kura ukiingia wiki ya pili hivi sasa, vuguvugu la kutetea haki la Taireni kule kaunti ya Kilifi na Pwani kwa jumla limewataka wakazi wa kanda hiyo kujitokeza kwa wingi na kujisajili kama wapiga kura. Mwenyekiti wa vuguvugu hilo Peter Ponda Kadzea amesisitiza haja ya wakazi hao na hususan vijana kujisajili kwa wingi ili kuwawezesha kufanya maamuzi ya busara wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Kulingana na afisa msimamizi wa uchaguzi kule Malindi, Masha Sudi, ni watu 1419 pekee ambao wamejisajili hadi sasa katika awamu ya pili ambayo ni asilimia 6.5 pekee.
Kila mmoja hakikisha kwamba ana kadi ya kura, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema ni kwamba siasa ya mwaka huu si siasa ya kawaida. Siasa ya mwaka huu ni siasa ya ukombozi, na tunaweza kuikomboa na ile kadi ya kura. Watu wanaona ile kadi ya kura ni kitu kidogo, lakini ndio inaweza kufanya ikapata rais mbaya, ikapata mbunge mbaya na ikapata gavana mbaya.
Kuna mpangilio mzima wa kuona kwamba kuna uharaka wa vijana ambao labda wameweza kufikisha miaka ya kuweza kupata kura waweze kupata kwa wakati unaofaa ili wakaweze pia kusajiliwa katika kipindi hiki ambacho tuko nacho muhimu zaidi.
Kidogo kuna watu wanaongezeka kiasi, lakini bado hatujafikia pale ambapo tunataka, kwa sababu kama bado tunadaiwa almost 93 ama 94%, basi inamaanisha tuko na kazi ngumu zaidi hapo mbele.